Watu wengi walikuwa hawajui kama wamekaa kwenye laana za ukoo. Nataka niunganishe na mimi kipande hiki.
Yes.
Biblia inaniambia kwamba kwenye kitabu cha Warumi ule mstari wa 3, sura ya 3 na mstari wa 14, Biblia inasema kwamba vinywa vyao vimejaa laana ya uchungu. Vinywa vyao vimejaa laana ya uchungu. Nataka niongee na mtu wa Tanzania. Sikiliza mtu wa Tunduma unayenisikiliza. Yawezekana umekutana na watu mbalimbali, yawezekana umeongea na watu mbalimbali, yawezekana umecheka na watu mbalimbali, haukuelewa vinywa vyao vimejaa laana yenye uchungu.
Yes.
Biblia inaniambia kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, wewe toka katikati ya jamaa zako, ukiondoka na mimi nitakubariki. Lakini wakati anaongea, Biblia inaniambia kwamba akasema kwamba atakaye kubariki nami nitambariki, atakaye kulani nami nitamlani.
Yes.
Sikiliza, kwenye ukoo wenu mliozaliwa wamekudharau, wamekubeza, wamekutukana, wamesema mambo mengi ambayo wamekatisha tamaa. Lakini jioni ya leo na masaa ya usiku tuko mahali hapa tunatangaza huo ukoo uliokupaki pembeni, njoo ukutane na Bwana, laana itaondoka.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sikiliza wapendwa, kuna maneno mengine watu wametamka, ndugu zako wametamka, wamekuambia maneno. Ninaposoma Biblia, Paulo anasema vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Maana yake ya kwamba watu naweza ukaabudu nao, ukaingia nao kwenye kanisa, usijue moyo wa ndani huo ukoo umebeba kitabu cha namna gani.
Yes.
Kumbe kitabu alichobeba kimejaa laana, kimejaa uchungu.
Yes.
Ukimsalimia, ukimwambia Bwana asifiwe, atasema amina, lakini kumbe anakwambia kesho hautafika, anakwambia kesho hautaamka. Nataka nikwambie, tuko mahali hapa tunamtangaza Yesu wa Nazareti aliyeshinda kifo na mauti.
Yes.
Anasema kwa kupigwa kwangu nyinyi mmepona.
Yes.
Unajua mtumishi wa Mungu, laana imejaa ndani ya ukoo.
Yes. Ndio.
Kuna watu wamelani maisha, kuna watu wametamka vibaya, watu wanateseka kwa sababu ya kwamba eti mimi ni baba na mama, au wengine wameongea kiroho, wamesema wewe hata ukitoka kanisani hautaenda popote, hautafanikiwa.
Ndio.
Nataka nikutie moyo ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, mtu wa Msangano, mtu wa Yanda, mtu wa Vwawa, mtu wa Mlowo, mtu wa Mahenje, sikiliza, hiyo laana isiyo na sababu haitakupata. Wewe ni ukoo wa Yesu, na kama umezaliwa kwenye ukoo wa Yesu mara ya pili, hakuna laana yoyote ile, awe mtume, awe nabii, awe nani, anaweza katamka, lakini haitafanikiwa. Liko neema ya Bwana, na neema ya Bwana itakutokea hapa. Naona nguvu ya Bwana wakati naongea hapa, ninaona kuna mtu ameshalaniwa, wamemguna miguu, hiyo miguu haitembei, lakini jioni leo nalituma neno la Bwana, hiyo laana ikuachie, hiyo laana ikuachie, maana aliyekulani ni mwanadamu. Alienda kwa waganga na watangazia waganga wa mkoa wa Songwe, sikilizeni, na wachawi wa mkoa wa Songwe, mumelani watu wakati ni ukoo wa Yesu. Huo ukoo wenu ambao umelani, nataka nikwambie jioni ya leo tunatuma neno la Bwana na nabii wa Bwana tuko naye.
Yes.
Njoo kesho uone yale mambo ya ajabu uliyokuwa unasikia vile Mungu anavyotenda. Njoo jionee mwenyewe kwa macho yako. Sema haleluya.
Hallelujah.
Somebody fire.
Fire.
Mtu wa Mungu, kwenye ukoo tunaposema, Yesu akasema huu ni ukoo, akataja maana yake alikuja kukomboa, si ndio?
Ndio. Ndio. Yes.
Watu wanatembea na vitabu. Unajua ujumbe umeongea ni ujumbe mzito sana.
Yes.
Hebu waeleze kidogo watu wa mkoa wa Songwe, maana watu wa mkoa wa Songwe wanahitaji waelewe kitabu.
Sikiliza nikwambie ndugu msikilizaji unayenisikiliza vizuri.
Ndio.
Tunapozungumza kitabu hiki, tunapozungumza asili za watu, tunagusa kitovu cha mtu, tunagusa muonekano wa mtu, tunagusa asili ya wazazi wako, tunagusa asili ya mababu zako.
Ndio. Hallelujah. Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua wewe uko salama, unasema mimi niko salama, lakini babu yako aliwahi kuingia maagano, akasema ya kwamba vitukuu vyangu na Wajukuu zangu hawawezi wakaja kuolewa.
Yeah.
Ndio maana umekuwa ukisafa kwenye maisha yako.
Ndio.
Umetafuta mwanaume wa kwanza amekuacha, umetafuta wa pili amekuacha, ametafuta wa tatu amekuacha.
Amekuacha. Kuacha.
Ndio kauli hii inatokea, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Binti anakwambia wanaume hakuna wa kuoa, lakini kuna watu wanaolewa kila siku.
Ndio. Siku.
Sababu ni moja ya kwamba kuna mtu alitamka hiyo laana, na kuna mwingine anasema ya kwamba nataka niondoke mkoa wa Songwe, nataka niondoke Mbeya, maana hakuna biashara, nikafanye Dar es Salaam, lakini maduka Mbeya yanaongezeka, Songwe maduka yanaongezeka.
Ndio. Laana. Ya. Ya. Yanaongezeka. Yanaongezeka.
Kwa nini? Kuna mtu amefunga kitabu chake, hawezi akafikiria ya kwamba nianzishe nini kiinuke.
Chake. Ya.
Ndio Bwana ametuleta siku ya leo tuje tufungue vitabu vya watu.
Ndio. Haleluya.
Ninataka niseme na mtu mmoja ambaye amekamata hicho kitabu.
Ndio, sema. Ndio.
Ninataka nibadilishe topic ya ndani ya kitabu.
Haleluya.
Kuna mtu ameandikiwa topic ya kufeli, kuna mtu ameandikiwa kitabu.
Ndio.
Nisikiliza vizuri kwa makini.
Ndio.
Kuna mtu, nisikiliza vizuri hapa. Inawezekana kitabu chako kimeandikwa habari za maisha yako miaka 3 iliyopita, imeandikwa habari ya miaka 5 iliyopita.
Ndio. Ndio.
Nisikilize mfano na kutolea.
Ndio.
Kuna masomo tunasoma kwenye vitabu vya shule ya msingi.
Ndio.
Kuna kitabu kinaitwa physics, tunasoma shule ya msingi.
Ndio.
Kuna kitabu tunaitwa Maarifa ya Jamii, kiko cha darasa la 3, kiko cha darasa la 4, lakini kiko cha darasa la 7.
Ndio. Yes. Ndio.
Ninataka nikubadilishie topic ya ndani ya hicho kitabu.
Ndio.
Kitabu cha darasa la 4 hakifanani na kitabu cha darasa la 7.
Yeah.
Ndani ni kinaitwa kitabu kimoja Maarifa ya Jamii, lakini yaliyoandika ni tofauti na kitabu cha darasa la 3.
Ndio. Ndio.
Ninataka nibadilishe topic ya mwanamke amelia.
Hallelujah.
Ninataka nibadilishe topic ya mwanaume amelia.
Yes.
Ninataka nibadilishe topic ya maisha yako.
Yes.
Na hii operation kabambe tutaifanya kesho, hema ya makimbilio.
Ndio. Ndio.
Tutafungua watu waliofungwa.
Yeah.